Sema hii biashara ngoja niite wachawi. Wachawi wote wakakusanywa. Walipotazama wakasema, hii mbona biashara ya kawaida. Na ajabu vile vichawi vilikuwa vinatembelea fimbo na venyewe vikasema hii hata sisi tunaweza. Vikatupa fimbo. Vilivyotupa fimbo zikageuka nyoka. Mungu akasema sasa nataka ijulikane original ni ipi. Nataka ijulikane original ni ipi. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Nataka ijulikane original ni ipi. Kama kuna mtu ameokoka hapa itika amina yenye afya. Ijulikane original ni ipi. Ghafla ile nyoka ya Musa ikanyenyuka juu, halafu ikawa ina njaa kali, ikaanza kulamba, inawameza nyoka wale, inameza nyoka wale, inameza nyoka wale, ina kiu ya kumeza, ikameza ikawamaliza. Ilipowamaliza ikatulia. Mfalme anaangalia hivi, Mungu akamwambia shika tu kwenye ule mkia. Aliposhika pyu, ikageuka kuwa fimbo. Watu wakamtukuza Bwana. Nasema ipo original, tunaye Yesu original, ninaye Yesu original. Watu wa mahali hapa, jina la Bwana ni ngome imara, wote wanaolikimbilia wako salama. Ndani ya Yesu tuko salama. Wamama walio na Yesu wako salama, vijana walio na Yesu wako salama. Tuna Yesu original. Ndio maana aliye na Yesu original halogeki. Wachawi wa Kasulu hawatuwezi kwa sababu tunaye original. Kama kuna mtu hapa na Yesu original apige kelele, aseme amina.
Siku hiyo ilikuwa siku ya ajabu, maana wale walikuwa ni vibabu vinatembelea fimbo. Sasa fimbo zote zimemezwa. Waliondokaje? Wanajua wao.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, ukimpa Yesu maisha yako, yule ambaye ni original akiingia kwako, hautababaishwa na wachawi wa Kasulu, hautababaishwa kwa jina la Yesu Kristo, hautababaishwa.